Hivi kwenye familia yako hivi, eh? Ni mtu gani ambaye ukimpigia muda wote yule anakuwa yuko haraka sana kujibu?
Kupiga simu aje?
Kwa mfano muda wote ukipiga simu kuna yule ambaye lazima atapokea, una imani hivyo?
Mama yangu.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa HMG TV? Mimi naitwa Hussein Omari, ukipenda unaweza kaniita Runtown. Siku ya leo bwana, tuko na exclusive interview na dada yetu ambaye unamuona hapa kutokea hapa hapa Dayton, Ohio. Tutakwenda kumuuliza maswali na pia tutakwenda kujua mengi kutoka kwake. Labda wewe ni mmoja kati ya mafollowers wake kwenye TikTok, Facebook, Instagram, lakini huenda labda uwago unaona tu zile picha ambazo anaposti nini vitu kama hivyo, lakini hujui mengi kumhusu. So siku ya leo bwana, tutakwenda kumuuliza baadhi ya maswali na tutakwenda kujua mengi kutoka kwake. Kwanza karibu sana kwenye HMG TV.
Asante.
Na sisi pia tumefurahi kuwa na wewe siku ya leo hapa. Kwanza maisha ya USA unaionaje maisha ya USA?
Oh, maisha ya USA iko vizuri na iko vibaya pia.
Kivipi yani? Ubaya wake ukoje? Uko wapi?
Oh, ubaya wa maisha ya hapa, mtu ana muda, muda unakuwa ni mdogo sana.
Okay.
Yeah. Unakuwa ukianza kazi mpaka uzeeni, yani mpaka uritae.
Kweli kabisa. So ina maana kwamba watu hawana, ukiingia tu company unakuwa hauna future nyingine, hauna mipango mingine zaidi ya kufanya kazi kwenye company.
Mipango ipo ya kila mtu na mtazamo wake, na kila mtu ana mipango yake, kila mtu ana future yake.
So kwa upande wako unafikiria labda miaka ijayo huko utakuja kuacha kazi za company?
Mungu akisaidia, ya Mungu akisaidia naweza nikaja nikaziacha, nikaa nafanya mambo mengine ambayo nayafikiria, Mungu akisaidia. Yeah, hivyo.
Okay. Kwa maisha ya hapa USA na maisha ambayo tuliwahi kuishi kambini, hasa kwa sababu sisi tumetoka kambini ya Nyarugusu. Kambini tulikuwa tukiishi maisha ya bure. Nyumba ni yako, utalipia umeme, maji na vitu vingine. Lakini kwa hapa USA unalipia maji, umeme, nyumba na vitu vingine. So unahisi kati ya maisha ambayo tuliishi zamani Afrika na maisha ambayo tunaishi kwa sasa hivi, ni maisha yapi ambayo yana urahisi kidogo?
Maisha ya Afrika yana urahisi. Yeah, maisha ya Afrika unaishi uko free, uko huru.
So
Kila ambacho utakipata unatumia hicho hicho, hakuna ambaye atakusumbua. Lakini maisha ya hapa bwana,
yani unafanya kazi lakini pesa zako unazitumia kwenye mambo mengine.
Yeah.
Sasa hivi wakisema kwa mfano waondoe baadhi ya vitu, kwa mfano waondoe baadhi ya vitu ili kurahisisha maisha hapa USA yawe rahisi kidogo kwa kila mtu. Kwa mfano wakisema waondoe, au kwa upande wako wewe unahisi ni kitu gani ambacho kingeondolewa ili kurahisisha maisha ya USA? Kwa mfano kama vile bili ya umeme, maji, kulipia nyumba, kulipia hospitali pamoja na insurance. Wewe unahisi ni kipi kati ya hivyo vyote ambacho kingetolewa ama ambavyo vingetolewa labda vingerahisisha maisha hapa USA?
Kwa kusema kutoa baadhi ya bili, bili zote ni ngumu. Yeah, lakini bili ambayo ni kubwa sana ni bili ya nyumba.
Nyumba.
Yeah.
Hiyo ni ghali zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ya maji na ya umeme hizo ni rahisi zaidi.
Yeah, hizo ni afadhali.
So wakiondoa ya nyumba kwa hiyo bili ya nyumba ndio kubwa kuliko zote.
Ya kama bado nailipia ni kubwa. Hata nyumba iwe ni ya kwako, lakini kama bado nailipia tu bado ni nani, ni ile ile. Bado na mzigo tu.
Ni kubwa. Okay.
Yeah.
Safi. Hivi kwenye familia yako hivi, eh?
Ni mtu gani ambaye ukimpigia muda wote yule anakuwa yuko haraka sana kujibu?
Kupiga simu aje.
Kwa mfano muda wote ukipiga simu kuna yule ambaye lazima atapokea tu. Una imani hivyo?
Mama yangu.
Oh, ni lazima.
Yeah.
Wewe unahisi ni kwa nini inakuwa ni rahisi sana kwa mama yako kupokea simu zako haraka? Au labda huenda zenu nyinyi wote.
Yeye ni mama na sisi ni watoto. Mtoto akikupigia simu utafikiria kuna kitu, pengine kuna kitu fulani kimetokea, acha niwe kupokea simu yake.
So akiona simu kimetokea. Yeah. Safi sana. Moja kati ya vitu ambavyo ushawahi kuregret ama kujutia katika maisha yako ni kitu gani?
Kitu ambacho nishawahi kujutia. Hakuna kitu ambacho nishawahi kujutia.
Kweli?
Ya, pengine kuna kitu lakini ni cha kwangu binafsi, sio cha kusema.
Oh, ni private.
Ya, sio cha kukiongelea.
Sawa. Haina shida kuhusu hilo, naona hivyo kabisa.
Yeah.
Okay. Kwa maisha yako ya hapa USA, hivi unahisi katika vitu ambavyo unamiliki wewe, ni kitu gani ambacho kiliwahi kutumia pesa nyingi kwa kukipata tu?
Pesa nyingi kama kiasi gani?
Yeah. Haijalishi ni kiasi gani, lakini lazima kutakuwa na kile ambacho ulitumia pesa za kutosha kabisa, ukasema hapa nimetoa pesa.
Gari.
Gari.
Yeah.
Na bado ipo hadi hivi.
Yeah.
Okay? Safi sana. So wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii sasa hivi. Ni mtandao gani ambao wao hutumia?
Mi sina Instagram.
Hauna Instagram?
Yeah.
Kwa nini?
Sijataka tu kuwa nayo.
Yaani haujataka, ina maana hakuna tatizo lolote lile.
Hamna tatizo.
Okay. So katika mitandao ambayo wewe ushawahi kuitumia, ikiwa ni mtandao gani ambao wewe kwa upande wako haungemruhusu mwanao au watoto wako watumie? Ungetaka kabisa?
Yeah, TikTok.
TikTok.
Yeah.
Kwa nini?
TikTok ni mtandao ambao kama watoto wangu watakujaga kunisikia, maana watoto wa siku hizi akishakuwa anafanya ambacho anajisikia yeye, kama sisi tunafanya ambacho tunajisikia japokuwa wazazi wetu hawataki.
Okay.
Ya, mi singependelea mtoto wangu tu awe anatumia TikTok.
Wow. Mtandao wa TikTok. Lakini wakifikia umri fulani unaweza kuwaruhusu, sivyo?
Ya, ikifikia umri wa yeye anafanya anachojisikia mwenyewe, anaweza akatumia.
Unaweza kutumia.
Yeah.
Okay, hapa Dayton, Ohio tuko na timu ya Dragon FC na unaonekanaga sana ukiwa mmoja kati ya watu ambao wanakuwepo kwenye kila mechi yao hawakosekani. So wengi wanakuwa wanajiuliza nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Wewe unahusikaje kwenye timu ya Dragon?
Kwanza mi napendaga mpira sana.
Okay.
Ya, mpira napendaga sana, na kama hapa kuna timu tunakuwa tuna support. Na ni timu nzuri. Dragon ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri.
Unawasupport vijana.
Yeah.
Okay. So kuna labda support nyingine na labda kutoa pesa kwa ajili yao ama kununua jezi, umeshawahi kufanya kitu kama hicho?
Bado.
Kwa nini?
Nitafanya tu. Yeah, nikiwa tayari nitafanya.
Siku ikifika utafanya hivyo.
Yeah.
Okay. So kwa hapa Dayton ni kitu gani ambacho furahishi nacho?
Hapa Dayton hakuna, kila kitu kinanifurahisha.
Kila kitu.
Yeah.
Hakuna chochote kile ambacho kikufurahishi.
Kwa upande wangu hamna.
So kwa tabia za vijana wa hapa Dayton, unahisi vijana wa hapa Dayton wanaweza kuwa na tabia nzuri kuliko tabia za wengine ama za state, vijana wa state zingine?
Vijana wa Dayton wana tabia nzuri kwa upande mmoja na upande mwingine wana tabia mbaya.
Sasa hivi kumekuwa na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba vijana wengi ambao wametoka kambini wamekuwa wakikunywa pombe sana. Vipi kwa hapa Dayton? Vijana wako hivyo pia?
Vijana wa hapa sio wote wanaokunywa pombe.
Okay.
Ya, na nachopenda sana na nachofurahishwa nacho, hata wakinywa pombe wanafanya kazi.
Wow.
Ya, wanatumika.
Hiyo ni kweli. Wanafanya kazi.
Yeah.
Safi. So kwenye kuna sasa hivi kuna akaunti ambazo vijana wengi wameshikilia akaunti fulani hivi. Moja kati ya hizo akaunti zinaitwa sijui Mabondozone, zingine zinaitwa Kula Chuma, vitu kama hivyo. So wewe umeshawahi kujikuta kwenye hizo akaunti umepostiwa hivi?
Hapana.
Haujawahi kujikuta huko?
Hapana.
Lakini unahisi labda huenda siku moja utajikuta huko.
Mi sijui kama wanafanya vile kwa misingi ipi au kipi kimetokea kwako mpaka wakuweke kule, sijui, pengine sijui, labda inawezekana.
Ukiboroga kitu fulani ama video yako fulani ikivuja hivi unakuposti huko.
Yeah.
Labda ukiharibu tuseme ukikosea Kiswahili unajikuta huko.
Kiswahili ni mambo ya kawaida, hakuna ambaye anakijua.
Hivi kwa mfano ukiamka alafu ujikute kwenye au umetumiwa voice au hiyo picha screenshot kwamba umepostiwa kwenye hizo account, unaweza chukua hatua gani?
Kawaida sana.
Utaacha, utaangalia tu na unapotezea.
Yeah. Yeah. Wanachekesha.
So wako unatazama hizo account, unataka uko unaangalia
Yeah. Mi sizijui kiufupi hizo akaunti, lakini ni kama napita kwenye TikTok naweza nikaona. Yeah, napita.
Inaonekana ni kwamba baadhi ya vijana wanaonekana kudharaulishwa kwenye hizo account. Kwa upande wako wewe unahisi unaweza kuwa na lipi la kuwashauri wale ambao wanamiliki hizo account? Maana kwenye hizo account hawaposti kama kumsupport mtu au hawampongezi mtu, bali ni kama kumcheka mtu.
Oh. Naweza nikawashauri kitu kimoja. Kuna ambacho anaweza akaposti na kingine anaweza akaposti.
So,
Yeah, kuna ambacho anaweza akaangalia hiki sio kizuri, tutakuwa tunamwaibisha mwenzetu. Wao wanaacha kuposti mambo kama hayo. Na kuna zingine wanaona hii ni ya kuchekesha, wanaweza wakaposti.
waache. Okay.
Yeah.
Kuna swali lingine. Kwa hapa Dayton kuliwahi kuwa na fununu kwamba kikundi cha wamama wa hapa Dayton kimegawanyika, na nahisi wewe ni mmoja kati ya hao, lazima utakuwa mmoja kati ya hivyo vikundi viwili. So kwa upande wako una uhakika, je, ili hii habari ya kwamba wamama wa hapa Dayton walijigawanya ni kweli?
Yeah, kuna vikundi viwili hapa.
Walijigawa. So kwa upande wako wewe unahisi tatizo lilikuwa ni ipi?
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo.
Amkuambiwa tatizo
Hapana, mi sijui chochote. Najua tu kuna kundi mbili, kuna Congolese na kuna Babondo.
haujui chochote?
Bamama ba Babondo na bamama ba Kongomani. Sijui shida. Yeah.
Okay. So kwa upande wako ukiwa kama mmoja kati ya wanakundi wa mama, imekuathirije kwa upande wako? Unahisi ni kitu gani ambacho ni kama hakiendi vizuri kwa sasa hivi tofauti na ambavyo mlivyokuwa pamoja?
Kuna kitu kimoja, ni kimoja tu ambacho hakiendi vizuri. Utakuta una sherehe yako, ungetegemea watu tulivyokuaga kundi ile ya kwa pamoja, watu wanakuja kwa wingi, lakini jinsi kundi zimekuwa mbili kunakuwa na kautofauti kidogo, lakini sasa hivi ziko vizuri. Yeah.
So kugawanyika pia siko vizuri. Si.
Yeah.
Okay, umesema kwamba hawafiki wengi sasa hivi, lakini hata kama bado mmegawanyika bado mko vizuri. Lakini pia kulikuwa na uchaguzi hapa Dayton na huenda baadhi ya wale ya kundi moja haikufika. Wewe pia ulifika kwenye uchaguzi wa president wa mama?
Yeah, nilikuwa.
Ulikuwepo. So wewe ulionaje kwanza ulipoona kwamba baadhi walikuwa hawapo pale kama kuja kupiga kura kwa ajili ya mama mwenzao?
Ya kuja na kutokuja, yule ambaye alikuwa na muda alifika, na yule ambaye hakufika pengine alikuwa kazini, pengine alikuwa na matatizo mengine nyumbani yalisababisha asifiki hivyo.
Okay.
Wow. Okay. Kwa hapa Dayton ni ushauri gani ambao ungetaka kuwapa vijana wa hapa Dayton kama kuwashauria hivi?
Vijana wetu nawaamini wako poa.
Okay.
Ya vijana wa Dayton wako poa, ni watiifu, wanafanya kazi. Ya, ni washauri tu watulie, waoe, wawe na familia zao. Ya Mungu.
Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ni vigumu sana kuviona hapa Dayton. Wow. Vijana wa Dayton sijui ni nini jamani. Ama Dayton hakuna wasichana?
Hata kama hakuna wasichana, si wasichana wapo wanachukuliwa hapa wanapelekwa sehemu nyingine. Na wao walete huko walete.
Okay, hapo sawa. Wow. Aya, so nahisi katika wale watu ambao waliwahi kuingia kwenye kambi ya wakimbizi wakiwa wameshakuwa, uliingia kwenye kambi ya wakimbizi ukiwa na umri gani?
Mimi nilikuwa na miaka 3.5 kwenda kwenye miaka 4.
So lakini ulikuwa unaelewa nini kinaendelea?
Ya, kidogo.
So bado una kumbukumbu za namna maisha yalikuwa mwanzoni wa kambi nini?
Mwanzoni wa kambi maisha yalikuwa magumu sana.
Kama yapi?
Mwanzoni kama babu zetu ndo walikuwepo, sisi tulikuja nyuma, walikuta hakujawa na manyumba. Wao ndo waliingia mapema sana pale kambini.
Okay.
Maisha yalikuwa magumu, kulikuwepo na miti, yani miti ilikuwa ni mingi sana. Walianza kujikatia miti wenyewe, wanajiwekea maturubali wenyewe, wanalala. Akienda sehemu, akija sasa arudi kwake ambako anaishi, anapotea, hajui kama kwake ni wapi tena.
Wanaishi, yeah.
Yeah.
So hizo ndo changamoto ambazo walipitia.
Yeah.
So wewe uliingia kambini, wao washafika, sio?
Yeah.
Oh. Hivyo unakumbuka kambi ya wakimbizi Nyarugusu ilianza mwaka gani? Au wakimbizi waliingia mwaka gani kambini?
Sikumbuki.
Nakumbuki vizuri.
Yeah.
Hata na mimi sijui.
I think ni 96, 96 au na 7 hivi.
99 na 7.
Na 6.
99.
96, 97.
Okay. Wow. Kama ungepata nafasi ya kuwashauri wasichana wa hapa Dayton, moja kati ya ushauri ambao ungetaka kuwapa ni ushauri gani?
Wasichana.
Yeah.
Kwa sababu zipi?
Ushauri tu, we ni mtu mzima na huenda labda unaona kuna baadhi ya wasichana vile wanajiendesha, labda namna ambavyo wanajiendesha inaweza kuwaletea shida baadaye, na ukasema ukaona huyu anavyojiendesha sio vizuri. So kwa mfano msichana kama huyu unaweza ukamshauri ikiwa anajiendesha kwa njia ambayo sio nzuri?
Watulie tu, waende kwenye njia ambazo ni nzuri.
Okay.
Wasome. Yeah. Hivyo.
Kwa hapa USA idadi kubwa ya watu hawafanyi biashara tofauti, wanafanya biashara tofauti tofauti kama vile kutoa nguo Afrika, viatu, nini na nini. Wewe kwa upande wako unahisi ni biashara gani ambavyo mtu akifanya kwa hapa USA inaweza ikamletea faida?
Hiyo ya kutoa nguo kule ni na kuleta kuuza hapa ni sawa, kwa sababu kama sisi kama wamama yani, na mimi ni mama ya, tunapenda sana nguo za vitenge.
Naelewa hiyo. Okay.
Ya, wale ambao wanaleta nguo za vitenge tunawasupport.
Zinaweza zikauzika. Lakini mbona sasa mnakopa kopa nini?
Yeah.
Lakini mkienda kwenye duka nini store za wengine mnalipa pesa. Kwa nini kwa Waafrika wenzenu mkope bila kukopa uchukui kabisa?
Kuna wengine wanauza hapo, wanauza cash.
Aha.
Lakini huwezi ukampangia mwenye biashara yake jinsi gani ya kuuza biashara yake.
Okay.
Akikwambia mimi nakopesha, okay. Akikwambia nauza cash, anauza cash.
Lakini si kukopa inaweza mrudisha mtu nyuma, sivyo?
Mwenyewe ndo anajua, anaangalia biashara yake jinsi gani ilivyo, nikikopesha nitarudi nyuma au itakuwa sawa, anauza hivyo.
Okay. Umeshawahi kupost picture kwenye Facebook ama mtandao wowote ule, alafu au video, alafu kuna watu wakaja kucomment hapo kama kukuchamba hivi, kukuongelea vibaya, comment mbaya mbaya?
Hapana.
Hakuna hata moja?
Hapana.
Wow. Hiyo ni nzuri kabisa. Safi. Nafikiri niishie hapa. Hayo ndiyo maswali ambayo nilikuwa nayo kwa siku ya leo kwa ajili yako. Kama kuna chochote ambacho ungependa kuzungumzia basi karibu.
Mimi sina cha kuzungumza. Kwa majina naitwa Rehema Paul Ray 4G, ndio jina langu hilo la mtaani.
Okay.
Yeah, nashukuru sana.
Wakitaka kufollow wakufollow kwa hilo hilo kwenye Facebook, TikTok,
Yeah. Kwenye Facebook ni Rehema Paul, kwenye TikTok ni Ray 4G tu.
Ray 4G. Majina makali makali. Lakini pia nisahau kitu kimoja, waga unajitandia kwa namna fulani kama Muislamu. Wewe ni Muislamu?
Yeah, ni Muislamu.
Wow, hongera sana.
Asante.
Zinakuwa ni picha nzuri kusema kweli.
Asante.
Sawa, mimi niseme asante kwa muda wako, na pia labda siku nyingine nikiwa na swali labda nitakuita ili nikuulize, lakini kwa haya nafikiri yako poa. Unahisi umehisije kuhusu maswali yangu, ilikuwa mazuri ama nijiongeze zaidi?
Maswali yako ni mazuri. Lakini zidi kuifanyia zoezi yani.
Asante sana, lazima nitafanya hiyo. Okay, bwana mtazamaji wetu wa HMG TV, nafikiri tuishie hapa kwa siku ya leo, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, like na kushare na wengine ili waendelee kutufuatilia. Wale ambao hamsubscribe fanyeni hiyo jamani, ili kutusupport. Lakini ni hayo tu. Nikutakie na siku njema. Mimi naitwa Hussein Omari, ukipenda unaweza kaniita One Time. See you next time. Okay, asante. Wow. Unajua wewe sio msanii, wewe sio mtu wa movie, wewe sio nini. So ni vigumu sana kujua utaulizwa nini.